Leo rasmi tunawatambulisha Watanzania kwamba tunakwenda kuingia makubaliano kwamba tutaanza na mabalozi wawili, balozi wa kwanza Mrisho Mpoto na balozi wa pili Madam Ritha. Baraza la Sanaa la Taifa, kama tunavyosema, mwaka uliopita tulikuwa tunajenga zaidi mahusiano kwamba baraza lisionekane ni baraza tu la kuwafungia wasanii. Hapana, baraza tunataka liwe baraza la kuleta maendeleo, la kuwapa support, la kuwezesha zaidi, sio kudhibiti. Lakini Baraza la Sanaa la Taifa ni kubwa, litafikaje? Litafahamika vipi Tanzania nzima, vijijini? Ukitoka Dar es Salaam ufike mpaka Bukoba, ufike mpaka Kigoma, ufike wapi, ufike kusini, kaskazini, kati yote Tanzania ni kubwa. Na Tanzania hii yote wasanii wamejaa, na tunatakiwa kama Baraza la Sanaa la Taifa tuwafikie, na wao wasanii wote Tanzania nzima wafahamu kuna Baraza la Sanaa la Taifa ambacho ndicho chombo kisheria kimewekwa katika suala zima la kusimamia, kuratibu, lakini kuwezesha, kufufua, kukuza sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mabalozi wetu hawa kazi yao kubwa, moja kubwa, ni kulitangaza Baraza la Sanaa la Taifa. Watanzania wafahamu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lina kazi zipi na ni kwa nini ni muhimu wasanii wote nchini kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajiuliza maswali mengi sana. Inawezekana wasanii wanajiuliza kwa nini niwe nijisajili Baraza la Sanaa la Taifa? Mabalozi wetu hawa tunawapa hiyo kazi sasa kwa kupitia wanaifahamu nchi, Watanzania wengi wanaofahamu, kupitia vyombo vya habari, watatembea kwenye vyombo vya habari, watakwenda kwenye mikutano mbalimbali ya Baraza la Sanaa la Taifa, watakwenda, watatumia social media zao kuhakikisha kwamba wanalitangaza Baraza la Sanaa la Taifa. Maana yake wakati huu wa awamu ya sita wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuweka nguvu kuwawezesha wasanii. Sanaa imekuwa sio burudani tu, sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Namna gani sasa wasanii wetu wanapata hizi habari na wanajiunga na Baraza la Sanaa la Taifa? Leo tunawatambulisha.